Mchungaji, hongereni kwa ushindi.
Tunamshukuru Mungu sana. Ni jambo ambalo tulikuwa tunataka siku ya leo tuweze kupata ushindi. Maana wenzetu wametufunga karibu mara 6 mfululizo. Kwa hiyo wangetufunga ilikuwa mara 7 afu wangesema tumefungwa mara zote. Kwa hiyo tumeshukuru Mungu na sisi tumefurahi. Maana ni siku nyingi hatujawahi kuwafunga Yanga. Haijalishi amefungwa kwa design gani. Timu ya wazee, ya vijana, lakini Yanga imefanya nini? Imefungwa Yanga kama Yanga. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kupata ushindi siku hii ya leo. Sana.
Magoli mawili.
Na wamesusa mara mbili. Wamesusa mara hizi mara mbili. Wakaingia wakasusa, wakaingia wakasusa mara nyingine. Kwa hiyo siku ya leo imekuwa siku ya raha. Kamati iliyopewa mimi ilikuwa ni kamati ya ulinzi. Kamati ya ulinzi imenibeba siku ya leo, haijaniangusha. Nimefurahi zaidi kwa kamati ya ulinzi imenibeba, haijaniangusha. Na mimi ndio kwa msimamizi wa kamati hiyo. Nategemea timu kubwa ya wakubwa nayo niisimamie ili iweze kupata ushindi kama wa leo. Dabi inayokuja nishaongea na viongozi, niisimamie kamati upande wa ulinzi na ushindi utapatikana. Ni sehemu gani tunajua tulikuwa tunabugi? Nishajua leo kwa sababu leo hata sindano ikidondoka kwa inaonekana. Kamati ya leo kwa si mchezo. Kwanza saa 12 tuko hapa. Milango yote tumeblock. Hakuna kuingia wala kutoka. Simba kuna sipata ushindi. Kwa hata mechi wakubwa nikikabidhiwa mimi, Simba anashinda. Yeah.
Nilikuwa na kwenye maombi.
Kama kawaida. Mimi naendelea na maombi na mambo mengine yanaendelea, tunaenda kupata ushindi. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya furaha sana kwa wana Simba. Tumemiss sana ushindi wa kufunga Yanga. Ni siku nyingi sana. Ni miaka kama miwili iliyopita ndio kitu kimetokea. Kwa hiyo leo ilikuwa ni furaha ambayo imepitiliza. Asante sana.
Du.
Ni furaha imepitiliza hata leo na hisi kesho ndo nitakuja ofisini tuweze kuongea kwa kirefu zaidi.
Yaani maana nimekusikiza kwa utaratibu unasema kwamba hii ina maana kubwa sana
Sana, na inafungua njia kwa mechi zinazokuja. Yaani kwa design hii mechi zingine zinazokuja unafungua njia.
kwenye Simba hiyo ya kina Mpanzu ya
Ndio hii Simba hii. Hata na wakubwa nayo inafungua njia. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa ujumla tunamshukuru Mungu. Yeah. Kwa leo unaona kama hamaki, lakini kazi iliyofanyika leo ilikuwa sio ndogo. Kazi iliyofanyika ilikuwa sio ndogo sababisha tupate ushindi siku ya leo.
Lakini kuna swali, mechi haijamalizika.
Hata kama ingechezwa kwa dakika 10. Kuifunga tu Yanga tu basi. Bado hujanielewa. Hata kama ingechezwa dakika 5 kuifunga Yanga ilikuwa ndio starehe yetu. Wametufunga kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii inaakisi hata mechi inayokuja kubwa tutaenda kushinda.
Lakini Yanga wamegoma kurudi.
Nani?
Yanga si wamegoma kuendelea na mchezo.
Hata kama amegoma, anakatasi, anasusa na papo ni tatu. Kwanza ni aibu ya kukimbia.
Sasa mimi swali langu kwako, kwa ambaye hajui, kwa nini Yanga wamegoma kuendelea?
Kuzidiwa. Wanaona kama goli zingekuwa hata 5 au 10. Timu imezidiwa lazima ugome hata kama ni wewe. Unaenda pambano unazidiwa, lazima ufanye nini? Lazima ukubali. Hawa wenzetu hawa ni watu ambao wana roho mbaya sana. Mmetufunga mara 6. Unataka tufunge na mara 7. Haya. Ni aibu kubwa sana. Ni aibu kubwa sana. Kwa ujumla no, asante.
Sawa, huyo ni Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba, akiwa amenyanyuliwa juu juu baada ya kushinda kombe. Baada ya kushinda kombe ambapo Simba ameibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Yanga fans ama mashabiki, kwa sababu ulikuwa ni mchezo wa mashabiki kati ya Simba na Yanga. Lakini kilichotokea ni kwamba mchezo umemalizika na mchezo kwa maana ya kwamba umemalizika, lakini Yanga wamegomea mchezo kuendelea. Kwa hivyo hata dakika 90 zote hazikumalizika kama ilivyokuwa ada. Huyo ni Ahmed Ali, afisa habari, na hawa ni mashabiki wa Simba ambao wao wanafurahia kile ambacho kinaendelea hapa kwenye dimba la KMC Complex Mwenge. Halijawahi kuwa jambo dogo, jambo la Simba na Yanga halijawahi kuwa jambo dogo. Wai mbele.
Kama unavyoona mashabiki waliohudhuria ni wengi. Lakini pia hiyo ndio furaha ya ushindi. Simba wakiwa wanatamba na kombe lao baada ya kufanikiwa kushinda. Hapo hilo ni kombe na hao ni mashabiki wa Simba Sports Club. Huyo hapo ni shabiki wa klabu ya Simba. Namuona hapo ni Dr. Mohamed Hamis ambaye ni shabiki wa Simba. Kwenye ule ushindi wa magoli mawili yeye amefunga goli moja. Kwa maana kwamba yeye alifunga goli la pili. Goli la kwanza lilifungwa na Tobias Sebastian, Dr. Mohamed Hamisi akafunga goli la pili. Lakini pia unaona namna ambavyo wanaanikiza hapo mashabiki wa Simba.
Oya, vitabu vitanikumbuka. Ndio. Mimi ndio mwandishi wa kwanza. Mimi Tobias Sebastian ndio mwandishi wa habari wa kwanza kuifunga Yanga. Na sio goli tu, kwa walipata nafasi ya kuliona. Faulu ambayo imetokea zaidi ya mita 30, nimekevu, nimefunga goli zuri, nimeshangilia vizuri, lakini pia Dr. Mohamed Hamisi mwanangu hapa katumbukiza na goli. Anarekodi kwa shabiki wa kwanza kuifunga Yanga na kombe hili hapa hivi.
Shabiki wa kwanza kufunga Yanga.
Dr. njoo, Dr. tuambie umepata ushindi, ushindi wa magoli mawili. Kwanza hongera, lakini wewe umekuwa ni miongoni mwa
Akabidhiwa jogoo, akabidhiwa jogoo, akabidhiwa jogoo, amekabidhiwa jogoo kama unavyoona, amekabidhiwa jogoo, jogoo mkubwa kabisa huyu. Mzee wa majogoo aliniambia nikifunga leo atanipa jogoo, na leo naona nimepewa jogoo hapa. Yes, nimekuwa shabiki wa kwanza kufunga Yanga, kuwafunga Yanga.
Huku amenuna, huku amenuna jamani.
Historia imeandikwa leo tarehe 21, tarehe 21
umekuwa